Kwa majina yangu naitwa Adasa George Lucas, ni head girl wa shule, nipo kidato cha 5 CBG.
Ndio.
Changamoto kubwa ambayo tunaipata hapa ni maji. Kwa kweli maji imekuwa ni changamoto kubwa sana katika shule yetu.
Nampongeza sana head girl with confidence kuja kuwasilisha changamoto zenu. Tumezisikia hasa ya maji, ambayo ya maji naweza nikasema mimi naweza kuwa nahusika nayo. Tuna fedha tumezitafuta, tuna changamoto ya maji hapa Namtumbo mjini, lakini tuna fedha tumehangaikia tumezipata milioni 700 kwa ajili ya kukiboresha kile chanzo chetu. Ni cha siku nyingi, chatoka mwaka 1980. Kwa hiyo ni bado ni kidogo, kilikuwa wakati ule ni vijiji tu, sasa ni mji na makao makuu ya wilaya. Sasa na kimejaa jaa pia tope, maji yako mengi ila yanashindwa kuyateka vizuri yote. Sasa hizo hela tunazielekeza pale kuboresha kile chanzo, kukipanua, lakini pia kuweka bomba lingine la peke yake ili liweze kuja mpaka Namtumbo na kwenda kuongeza nguvu ya upatikanaji wa maji katika maeneo yetu. Na hela hizi ndio hizi hizi zilizoletwa kujenga madarasa yetu haya. Katika sekta ya maji sisi tumepata milioni 700. Katika madarasa wilaya yetu ya Namtumbo tumepata bilioni 1,720,000. Na tunajenga haya madarasa wilaya nzima.
Nimepokea changamoto zenu hizo mbili. Bahati nzuri katika maelezo ya Mheshimiwa mbunge ameshaeleza yamemalizika. Hilo swala la tatizo la maji ni la muda mfupi tu. Yapo mengine ambayo ni kweli sisi watu wazima, wazazi wenu, tunaendelea kukanyana turekebishe pia shida tunayoitengeneza wenyewe. Tunaitengeneza sawa kwa kutafuta fedha msome, mjikimu, lakini wakati mwingine sio kwa usahihi. Tunaharibu sana vyanzo vya maji. Na kwa sababu hapa nina wanasayansi ambao wanataka wakue wawe watafiti na wachukua maamuzi, hili nataka niwahakikishie ni swala ambalo tunalichukulia kwa uzito wake. Tuache kuharibu vyanzo vya maji, misitu tunayoikata hovyo tuachane nayo ili maji yawe mengi zaidi, kwa sababu tunakoenda hali ya tabia nchi inabadilika na inaharibika, sio kwa kudra ya Mungu, ni kwa sababu ya sisi wenyewe, si ndio? Lakini wito wangu ambao ni lazima niendelee kusisitiza, nazunguka kila ninakopita kwenye mkoa wa Ruvuma, ninasema mkoa huu sio mkoa wa 0 wala sio mkoa wa 4. Kweli si kweli? Sasa hiyo kweli ianze na nyinyi pia na wanangu. Tunaelewana? Moja, kwa kuhakikisha hamkimbilii maisha ya kukua haraka kuliko wakati wa kukua. Tunaelewana lakini? Kazi yenu sasa ni kusoma kwanza. Mazingira tunaendelea kuyaweka. Serikali ya awamu ya 6 inazidi kuweka miundombinu mizuri. Tunaona madarasa mlionayo sasa hivi.